Hello my good fans, my good friends, how are you? Hope muko poa, muko salama salmini. Karibuni kwenye channel yangu Nel Afune TV Updates. Kama huja subscribe kwenye channel hii, ninakuomba ukaweze kusubscribe, view the video, comment and then you like it. Kila kitu itakuwa sawa. So my people, tukienda kwa studio ya Senior Dev, tunaona Bravo ambaye ni mkubwa wa magaidi, gaidi Bravo, yule ambaye alikuja kwa studio ya Senior Dev na akamshambulia pale, akamwekea bomu. Anadaisha nini? Anadaisha Champe ana 9 million Kenyan shillings zake. 9 million Kenyan money Champe ako nayo. And that time tunakumbuka vizuri DCI Fred wakienda kushika Champe. Champe anadaisha alikuwa anahesabu pesa. Na kumbukeni mvua ilikuwa inanyesha, ilikuwa kwa mvua. Na penye Champe alikuwa na kijana mmoja. Kijana mmoja ama wawili wenye walikuwa around na Champe. Na Champe anasema wakati anahesabu pesa, hao vijana wote almost 20 something people, almost 20 something guys huwa wanamsurround wakati anahesabu pesa. Na wakati DCI Fredrick walifika pale, wale vijana hawakuwa karibu hata na Champe. Hawa vijana walikuwa mbali kidogo na Champe. Wakati Champe anadai akihesabu doo, hao vijana wanamzunguka. Na Champe anasemaje? Hii 9 million ni pesa yenye huwa wana collect kwa kila kituo. Area 1, area 2, area 3, area 4 hadi area sijui inafika 7. Kila area inaleta pesa yao. Wanavua samaki, kuna wenye wanavua samaki wanazipeleka kuuzwa, kuna wenye wanauza madawa za kulevya, and then after that pesa inakuja kwa area ya Champe. Champe ndiye anahesabu hiyo pesa, and then kuna wenye wanakujia hiyo pesa, kama yule ambaye alikuwa anasema ni ex-KDF, yule ambaye alikuwa anaenda kulipa bill ya kwa hospitali ili Charles achukuliwe. Huyo jamaa mwenye alikuwa na pikipiki na mwingine mwenzake, wao ndio huendea hiyo do. And me my people, wacha niwaulize tu swali moja. Kwani hii ni biashara gani yenye inampa mtu 9 million per day? Hii ni biashara gani? Do you believe what Champe is saying? Hii biashara ukicollect pesa kwa hizo area zote za madawa za kulevya and then uadd ya samaki inaingia 9 million sure per day. Per day. When Champe tunaona wanasema, Champe anasema wao hupewa tu pesa ya food na pesa ya madawa, whereby it means hata hawajaiona mshahara. Champe anadaisha wanalipwanga 70K per month, whereby I don't think hata kama Champe ako na hiyo do, hiyo 70K Champe anasema inatoka tu kwa hewa, hana hiyo do, hata hajaiona. Kwa sababu kumbuka alisemaje, ukitaka kutoka pale kuna vile inafaa utoke, na vile that time utatoka ndio ile time utapewa mshahara yako. You get it? Hiyo time ndio utapewa mshahara. Na kumbukeni Champe hajakuwa Akifikiria kutoka pale. So abruptly ametoka tu wakati ameshikwa na DCI Fred. Do you think even these people wanapata mshahara kweli? Si hao watu wakishapewa madawa zinawakoroga akili, wanajisahau, wanafanya vitu zenye hawajui, and then wakishanunuliwa food wanakula vizuri, wanapewa madawa, wanaona wanalipwa mshahara. Me, I don't think if these people are paid. I don't think. Na kama hata wanalipwa si 70K. Si 70K. No. Hii kazi yenye Chorea amesema anaanza kuleta furugu, anataka aongezewe mshahara. I don't think hata hiyo pesa yao kama inafika kwa ma 70K. I don't think. Kwa sababu kama Chorea angekuwa ni mtu mwenye kweli alikuwa anatengeneza pesa, akiweka mamake kwa maisha mzuri, hangeuliza pesa ataongezee mshahara. Hao ndugu yake na bibi ya ndugu yake hawangekuja kwa Senior Dev wanataka msaada. That is kama Chorea walikuwa wanalipwa mshahara poa. It can't happen. Mbona ndugu ya Chorea kuja kwa studio ya Senior Dev anataka usaidizi, hana namna? Kwani Chorea hakuwa ana save pesa? My people, hao watu ni kutumiwa, wanatumiwa. Hakuna kitu wanapata pale. Wakishadungwa masindano, dawa zinaingia kwa mwili, wanajisahau, hakuna vile wanapewa mshahara. Mtu mwenye najua labda anaweza kuwa anapewa mshahara hapa ni huyu mtu anajiita Bravo, mkubwa magaidi. This person. Na huyu mkubwa magaidi ndiye anatumia hawa vijana vibaya. Yeye analipwa, but hawa vijana wanaambiwa the time utakuwa unatoka hapo ndio utalipwa do. Kumbukeni Bravo alisemaje? Njagi ako na pesa yake. Na sisi tunaona tu vizuri wakati Njagi alitoka pale msituni hakuwa hata na simu, hata vile alikuwa pale na Chorea hakuwa na simu. Alichukua pesa yake aje? Na Njagi alikuwa kwa area ya Chorea, hakuwa kwa area ya Bravo. Kwani aliendaje akachukua pesa ya Bravo? Hamuoni hapa tunagorogwa? Hapo kuna mkorogo. Yani they are trying their best, eh? They are trying their best kuchanganya akili zetu ili tuamini kweli Champe ako na pesa yao. Mimi I don't think hata kama unafanya biashara gani kwa siku ikupe 9 million. Hata kama dawa za kulevya ziko na do, haiwezi fika 9 million per day. No. And Champe hata akiachiliwa tu saa hii na DCI Fred, my friend, Champe atarudi huko. Ni kudanganya tu, anajidanganyisha pale. But akipewa tu ka chance, atarudi huko. So hii 9 million yenye Champe anataja, ana imagine tu, ni vitu ana imagine. Wacha tuseme hiyo 9 million yenye Champe anasema ako nayo ya Bravo ni 9,000. 9,000, si milioni. Si million. My people, si million. Kwani ni biashara gani? Hata kama ni dawa za kulevya ziko na do. 9 million per day. Ah! Ah! Hey, no. Hebu mniambie. Is it true? 9 million, wanatengeneza 9 million per day. Me I'm sure Champe pale mahali hakuwa na do. Mahali mvua ilikuwa inanyesha anahesabu do. Na mwenyewe anasema huwa anazingirwa na vijana akihesabu do. Whereby tuliona yeye akiwa tu peke yake na alikuwa kijana mmoja tu ama kama si mmoja walikuwa tu wawili. Na walikuwa tu pale wanafanya vitu zao. Hawakuwa hata wanakaa watu wenye wanahesabu do. The way Champe alikuwa anakaa, hakuwa anahesabu do. Hawa watu wanatuchanganya tu. Bravo ni kuchanganya tu akili za hawa ili waogope mission, so that wakienda pale msituni, wakishikwa, in case kitu kifanyike, Bravo aseme anataka pesa yake.
You see? Me don't think kama kuna kitu na kama 9 million hapo. Labda tuseme 9000. Kama hiyo, kama ni hiyo. Let's tuseme ni 9000, si 9 million. No. Hata Champe amechanganyikiwa, my friends. Champe amechanganyikiwa. Ikiwa Bravo anasema Njagi ako na pesa yake, whereby Njagi naye hata kwa area yake, hata hana simu, hana namna, alikuwa amepewa madawa ajielewi. How comes? Alichukua saa ngapi hiyo pesa? These people are playing with your minds. These people are playing with your minds. So for me, it will be very hard kukubali Champe ako na 9 million ya Bravo. It's very hard. It's very hard, my people. Sidhani. Sidhani. Unless mniambie, labda inaweza kuwa ukweli, but for me, 9 million per day, kwani biashara gani? Hata kama ni madawa za kulevya. No. So, baini, subscribe.